Magazeti ya leo ikiwa ni tarehe 10 Septemba mwaka 2015. Kama kawaida tunaanza na magazeti ya michezo, ambapo mbele yangu hapa na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti, habari kuu, mzungu anakatwa. Alafu kuna nembo ya Simba pembeni tu tunaiona kama nusu. Nafikiri ndio ujumbe umeshafika hapo hapo. Katika ukurasa huo huo, Yanga wahamia upande wa Simba, Msimbazi wa Goma. Mkude mdogo mdogo tu na binti wa Mourinho, hatari. Hazard adai Chelsea inakamiwa sana. Giroud wa Ufaransa asema du, sasa itabidi nijiongeze. CAF yamfungia maisha. Na vile vile ni Rooney sasa ni makali full mzuka. Mkude mdogo mdogo tumeshaiona, na tukiingia katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili la Mwanaspoti, habari kuu hapa ni habari picha ambayo inaonyesha maafisa wa benchi la ufundi la Taifa Stars na baadhi ya wachezaji wa akiba wakifuatilia pambano lao dhidi ya Nigeria Jumamosi iliyopita. Habari nyingine katika ukurasa wa pili ni combination ya Wawa Agrey ya mchanganya Msenegal na Yanga wahamia Simba, Msimbazi wa Goma. Madu FC sasa yapania kutema wachezaji mzigo. Katika ukurasa wa tatu, oho, mzungu wa Msimbazi anakatwa ise. Na Machupa asema Stars inapaswa kujuta. Katika safu ya dakika 90, Tinoko Olunga ni ndugu na andikeni anachosema Mkwasa. Mkude mdogo mdogo mwanangu. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti, ambapo habari kuu hapa ni majanga. Henderson, Lallana, Coutinho hawasomeki Old Trafford. Basi tunachana na gazeti hilo la Mwanaspoti na tuna gazeti la Mwanasoka, ambapo habari kuu hapa ni jeshi kamili. Wekundu wa Msimbazi wako tayari kwa vita. Makocha waridhika, wachezaji waweka nadhiri. Na habari nyingine katika ukurasa huu na ndani ya gazeti hili ni pamoja na kocha Nigeria amvulia kofia Saidi Ndemla. Mgosi ahidi kuwashona Yanga mapema. Yanga waitibua Simba kikosi cha Taifa Stars, na Msenegal wa Simba atamka mazito. Simba waenda Tanga kwa mkwara. Vile vile Simba yamtengeneza Okwi mwingine. Katika habari za kimataifa ni pamoja na Luis Suarez asema sina wivu na umaarufu wa Messi. Katika ukurasa wa pili kama mnavyoona hapo ni wekundu wa Msimbazi wako tayari kwa vita, Mgosi ahidi kuwashona. Ni habari nyingi kama tulivyoziona katika ukurasa wa kwanza. Katika ukurasa wa tatu, Kesi apewa majukumu ya Okwi Simba na Simba waenda Tanga kwa mkwara. Yanga waitibua Simba kikosi cha taifa na kocha Nigeria amvulia kofia Ndemla. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwana Soka, ambapo habari kuu hapa ni wanateseka, ni Roberto Firmino wa Liverpool na wengine watatu, ngoma nzito. Tunaachana na gazeti la Mwana Soka na hapa tuna gazeti la Bingwa, ambapo Yanga yaja na style mpya, Nigeria Cannavaro yondani kunipa ulaji. Kerr atoa onyo kali, atamba hakuna cha sare wala nini, ni vipigo tu Simba, ahidi kuanza kutoa dozi kwa African Sports. Na katika ukurasa huo huo De Gea asubiri bahati Manchester United. Mengine yaliyopo ni pamoja na kocha Yanga amshangaa Emmanuel Adebayo, na vile vile Rose Ndauka Kajala watengwa timu za kampeni. Pia kuna habari kuhusu nyota wanaolipwa mshahara mnono, na orodha yenyewe inaanza na Wayne Rooney ambapo anapata pound 260,000 kwa wiki. Tunaingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Yanga yaja na staili mpya, Kerr atoa onyo kali, Mnigeria Cannavaro yondani kunipa ulaji, na Coutinho ajitutumua. Kocha Yanga amshangaza Adebayo. Katika ukurasa wa tatu, Mbwana Samatta ulimwengu kuhamishia makali kwa Wamoroko, na Mbeya City ya tamba itaigonga Kagera Sugar. Casillas Kado waingia vitani na African Sports kwa mikwara ogopa. Kuna habari picha wasanii wa ngoma ya Kibati kutoka Zanzibar wakitumbuiza katika sherehe za uzinduzi wa jengo la upasuaji wa moyo Muhimbili, Dar es Salaam hivi karibuni. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa ambapo habari kuu hapa ni top 10. Rooney na mastaa wengine wanaonyaka mshahara mnono. Vile vile kuna habari kumhusu Arteta ambaye anasema niko tayari kwa mapambano. Na kwenda kwenye gazeti la Tanzania Daima, hiyo ni baada ya kumaliza haya magazeti ya michezo, na tunapata habari za kitaifa na kimataifa, ambapo habari kuu ni mafuriko Zanzibar. Maalim Seif atangaza mabadiliko ndani ya siku 100 ya uongozi wake. Lowassa akerwa mabango yake kuchanwa, aacha ujumbe mzito. Habari picha ni kama inavyoonekana katika ukurasa huo. Na mtoto wa Wasira anaswa kwa rushwa. Tunakwenda katika ukurasa wa pili, Duni ya mlipua Mkapa. Katika ukurasa wa tatu, amuua mumewe kwa wivu wa mapenzi, na mtoto wa Wasira anaswa akitoa ndani ya mabango rushwa. Ukurasa wa 4 mafuriko, na ukurasa wa 5 vile vile ni mafuriko. Chauma ya wabeba wapinzani. Katika ukurasa wa mwisho wa Tanzania Daima, habari za michezo ni Simba tahadhari kubwa Tanga, Coastal Union yapiga mkwara Yanga, Mtibwa yaihofia Stand United Shinyanga, na Prince Ali kugombea tena FIFA. Marekani kunoa kikapu Tanzania.